Tunakushukuru Yesu Kristo uliye mtawala. Tunakushukuru uliyekuwa nguzo yetu. Tunakushukuru wewe mkuu wa wakuu, wewe uliyegawa bahari ya Shamu, wewe ulioua Sihoni mfalme wa Amori, wewe ulioua Ogu mfalme wa Bashani, wewe ulioangusha Farao mfalme wa Misri, wewe uliokausha maji ya Yordani wateule wakapita. Bwana, makuu yako ni ajabu, matendo yako ni ajabu. Twakushukuru kwa wingi wa upendo wako, twakushukuru kwa ukuu wako, twakushukuru kwa maajabu yako. Twalinua jina lako Bwana, upewe sifa, maana hakuna Mungu mwingine astahiliye kuabudiwa. Twakushukuru kwa chakula ambacho umetuandalia leo, twakiweka mikononi mwako tukiomba Bwana upate kutuhubiria wewe, upate kutufungua akili kama ulivyofungua mitume akili, ukawapatia akili ya kuweza kuelewa mafundisho. Bwana, na sisi tuomba kutufungulia akili Bwana. Shetani asitawale akili zetu, shetani asitawale roho zetu, shetani asitawale mioyo yetu, shetani asitawale nafsi zetu. Taomba tuwe hapa, utuondoe katika distraction zote na mawazo potofu ya adui. Twaomba utuguse na kutufundisha Bwana. Twajiweka pembeni ili wewe utufundishe, malaika wako wa neno wako tufundishe, Roho wako Mtakatifu atujazie uvuvio, hatuokoe na tuweze kuelewa kile ambacho Bwana unachotaka sisi kusikia mchana wa leo. Alibariki somo lako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tufungue sote katika, mimi nitasoma leo. Tufungue sote katika waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya 3. First John chapter 3. Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza sura ya 3. Tayari eh? Nitasoma hapa. Anasema, tunaanza mstari wa kwanza. Bado bado. Okay. Tunaanza mstari wake wa kwanza, anasema hivi: tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa au kumtambua yeye. Amena. Bwana Yesu asifiwe. Somo hili litakuwa ni ndefu sana, ambayo tutashuka wakati na ni wiki hizi ambazo ziko hapa karibuni ama usoni mwezi huu wa 10, tutajitahidi kukaa katika kitabu hichi cha Yohana wa kwanza sura hii ya pili, sura hii ya 3 hadi tunafika mwisho kulingana vile tutakavyopiga hatua ama haraka ya kujifunza kitabu hichi.
For the last time, mate.
Sikuwa naliandaa somo hili, lakini on Friday somo lilikuwa najifunza tofauti na hili. Basi Mungu akanionyesha ile kanisa jambo fulani tunalohitaji sisi kama watoto wa kanisa hili kuwa nalo ni upendo. Kwa hiyo kila mtu kwanza asimame anguse mwenzake, amwambie mwenzake ya kwamba nakupenda. Aseme kwa kumaanisha kabisa. Kila mtu aguse mwenzake aseme kwa kumaanisha kwamba nakupenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wajasiri, weni walini wajasiri wa Kristo wanakuwa wajasiri. Chap chap. Nakupenda. Yes. Na naliona kanisa hili ndivyo linalotakiwa kuwa na upendo. Dada yangu Dadule, kuwa na upendo. Kuwa na upendo. Yohana ni mwanafunzi wa Yesu Kristo ambaye alitembea na Yesu Kristo, ambaye aliishi na Yesu Kristo. Lakini kwa kufa kwake huyu Yohana alipelekwa nani? Patmo, Uturuki sasa, kwa ajili ya neno hili la Mungu. Walijaribu kumuua huyu mtu huyu, haikuwezekana. Mwanadamu hata kama akifanya lolote na kusema eti atakumaliza, hawezi akakumaliza kama haujawa wakati wa Mungu. Ndio maana weka upendo kwa Mungu, weka akili kwa Mungu, amini Mungu, Jali Mungu, heshimu Mungu, penda Mungu, ishi Mungu. Haleluya. Yohana akatuambia ya kwamba tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba. Pendo. Anatuonyesha sisi tupate kuelewa upendo wa Mungu ni wa namna gani kwetu sisi ambao hatukuwa tunaustahili upendo, kwa sababu tulikuwa walevi, tulitoa mimba, tulibaka, tuliua, tuliteta, tulikasirika, tukawa mbali na Yesu Kristo. Hatukuwa tunastahili, lakini kwa upendo na huruma wake Mungu aishie mbinguni akafanya nini? Akatupatia pendo, yaani Yesu Kristo kufa kwa ajili yetu sisi wakosaji. Ndio maana akatuambia sasa, tazameni ni pendo la namna gani ambalo Baba ametupatia.
Go to play with us.
Mungu ametupatia pendo, na hilo pendo ni kwamba tuitwe wana wa Mungu. Kuna watu wa Mungu, kila mtu anaweza kawa mtu wa Mungu. Mzimishe microphone. Kila mtu anaweza akawa mtu wa Mungu kwa sababu Mungu ametuumba sote, na Levi na mchawi ni mtu wa Mungu. Lakini wana wa Mungu, wana wa Mungu ni tofauti na kuwa mtu wa Mungu. Wana wa Mungu ni wale ambao tayari wamelipokea pendo kutoka kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Waliompokea Kristo na kuishi sawa sawa na Kristo anavyotaka, huo ni mwana wa Mungu. Na hao wana wa Mungu wao ndio watakaorithi ufalme wa mbinguni. Na ndo sisi kama kundi ndogo tunaambiliwa tuwe na upendo ili tupate kudumu katika kuitwa wana wa Mungu. Tunapokuja kanisani na upendo aumo ndani ya mioyo yetu, tunapokuja kanisani na furaha haimo ndani ya mioyo yetu, tunapokuja kanisani huko na tunateta na kukasirisha, tunabaki nje ya upendo na tunatoka kuitwa wana wa Mungu, tunabaki watu wa Mungu wanahitaji kuokolewa na tumo ndani ya kanisa. Akasema, tazameni, kwa sababu tumeshakuwa watoto wa Mungu, dunia sasa haitukumbuki, dunia sasa haitujui. Dunia ni nini? Dunia ni mfumo mpana wa wakati wa sasa ambao shetani anautumia kwa kuharibu kanisa la Mungu.
That is not lovely.
Tukiwa ndani ya kanisa na huku tunatambulikana kwa dunia, tukiwa ndani ya kanisa na huko tunahitaji kuishi kama wa dunia, sisi si wana wa Mungu. Tunaweza tukajump, tukavaa vitambaa, tukavaa makoti na wigi tukaacha na vingine tukaacha, lakini kwa sababu dunia inatutambua sisi si wana wa Mungu. Ili tuitwe wana wa Mungu, tujue ya kwamba kuanzia sasa tumejitwika msalaba wetu, tunaenda kwa Yesu Kristo. Dunia bye bye, mimi na wigi bye bye, mimi na hasira bye bye, mimi na kuteta bye bye, mimi na umalaya bye bye, mimi na umbea bye. Unavisema naondoka huko, sitaki kujulikana kwa huko. Ikibidi hata marafiki achana nao ambao bado dunia inaonekana kwao. Lakini kama tukiwa ndani ya kanisa na bado tunaonekana kwa dunia, tumepotea na huko tunajidai tumeokoka. Tumepotea na huko tunajidai tumeokoka. Tazameni ni pendo la namna gani kwamba tuitwe wana wa Mungu. Yesu Kristo akupenda, amekupa pendo kwa sababu wewe uitwe mwana wake.
Kuwa baba wa mtu inachukua kitu fulani. Tuko na baba, tuko na mama zetu, tuko na rafiki zetu. Baba yangu mimi hapa alishakufa. Wengine baba zao huku ni walevi, ni wanakunywa pombe. Wengine huko baba zao ni matajiri, wanawapatia milioni, nenda shuleni, nenda shuleni, $100,000 ni si kitu kwao, wanapewa, nenda ukaenjoy mwanangu, nunua nyumba hiyo nimekupatia. Wana mababa hao. Lakini wa baba wa dunia hii hawawezi wakalinganishwa na baba, yani Yesu Kristo. Huyu kwa upendo alioutoa kwa kanisa, ameahidia kufa kwa ajili ya kanisa na amekuahidia kukufufua siku ya mwisho. Siku, haleluya Bwana. Hey! Siku utakapokufa baba yako atalia, anasema bye bye katika kaburi, anachukua udongo, mavumbuni umetoka na umo umo utarudi mwanangu, tutakutana mbinguni. Anabaki, unaenda peke yako. Lakini Yesu Kristo kuwa baba wa mtu, anaingia na wewe, anafufuka na wewe, mnaishi tena. Sasa huo upendo huo ndio upendo ambao Mungu anatamani ni sana sisi tuwe hivyo. Tusiishi tena kwa dunia, tusiishi tena kwa sisi tunajiita watakatifu, huku vitu vichafu vinatuzuia tukuona Bwana. Upendo wa Yesu Kristo uko wapi ndani ya moyo wako? Tukija hapa na ugomvi, tunaishi katika upendo wa Baba. Tukija hapa na hasira, tunaishi katika upendo wa Baba. Tukija hapa na umbea, tunaishi katika upendo wa Baba. Je, tuko katika utakatifu? Je, tuko katika hali ya kwenda mbinguni? Wanaokwenda mbinguni wanajisafisha. Jamani, jisafisheni. Mtu yeyote asiwadanganye. Mbingu ipo, kuzimu ipo. Kuzimu hakutaenda watakatifu, sawa sawa na mbinguni hakutaenda wachafu. Kila mtu anajitengeneza kuishi katika pendo hilo la Kristo. Sasa haleluya, haleluya Bwana, haleluya. Kila mtu anajitengeneza kwa kuishi katika pendo hilo. Sasa ondoweni vikwazo katika mioyo yenu. Ndilo kanisa takatifu. Bwana hataishi katika moyo wenye hasira. Tunaelewana eh? Bwana hataishi katika moyo wenye uongo. Bwana hataishi katika moyo wenye umbea. Ninyi ni hekalu tayari. Mnaona wapi sasa? Ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Lakini ili Roho akae ndani yenu, anahitaji kusafikana. Usafi. Bwana Yesu asifiwe. Ni pendo la namna gani? Unalichukuliaje ili pendo la Kristo alilokupatia wewe? Unalichukuliaje? Unadhani ni uji? Sio uji upendo wa Kristo. Unadhani ni chakula? Sio chakula upendo wa Kristo. Ni kitu ambacho kimetolewa ili uwe na uhai tena na kisha uwe nao milele na milele. Akasema sisi tulioitwa na Mungu hatutambulikani kwa dunia. Acha kwanza tuangalie hapa. Huyo huyo Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza sura yake ya pili mstari wake wa 10 na ngapi? Acha tuende katika tuangalie jinsi ya kuwa wana Yohana, John chapter 1 verse ya 13, ya 12 hadi 13, naona hivyo. Verse chapter 1, John chapter 1, tuone watu wa Mungu, wana wa Mungu wanaonekana katika kitabu cha Yohana sura yake ya kwanza mstari wake wa 12, tutashuka hadi 13. Anasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndiyo wale waliozaliwa si kwa damu Si kwa damu. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni watoto wa Mungu.
We never to
Hao watoto wa Mungu ni wale wanaofanya nini? Wale walioamini lile neno,
you didn't
waliozaliwa si kwa mapenzi ya mwanadamu yoyote, si kwa mapenzi ya mtu yoyote, ya akili yoyote, ya dunia yoyote, ambao wale waliompokea Yesu Kristo. Maana hapo juu anasema alikuja kwa walio wake, walio wake wakamkataa, lakini wale waliompokea wamefanywa kuwa wana wa Mungu. Wamefanywa kuwa wana wa Mungu kwa nini? Kwa kulishika lile neno ambalo lilikuja kwetu likavaa mwili ambao ni Yesu Kristo, ule ule upendo. Twende katika kitabu cha Yohana wa kwanza, hapo hapo nyuma tumeona wana wa Mungu hapo, sura yake ya pili mstari wa 15. Sura ya 3 pale alituambia walioitwa wana wa Mungu hawatambulikani, hawajulikani kwa dunia tena. Sasa Yohana wa kwanza sura ya pili mstari wake wa 13, wa 15 anasema hivi: msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba akumo ndani yake. Ndio maana Mungu anatuambia sisi tuliokuja katika kanisa watakatifu, ni Yohana wa kwanza sura ya pili mstari wa 15. Sisi tuliokuja katika kanisa na kusema tulishaokolewa na Mungu, tusijulikane tena kwa kanisa, kwa dunia, tusionekane tena kwa mavazi ya kidunia, kwa kuishi kwa kidunia, kwa kutembea kwa kidunia. Dunia na kanisa lazima pawepo utofauti. Mkristo na asiyekuwa Mkristo lazima pawepo utofauti. Na utofauti kati ya anayeamini na asiyeamini hautakuja kwa sababu umevaa vazi ndefu, hautakuja kwa sababu umefunga kitambaa tu. Hapana. Na maisha na mwenendo na kuongea. Unaongeaje katika simu yako? Kama kwenye simu ungalo na teta, yes, uko katika dunia, lakini unakuja kusali. Kama kwenye dunia unaangalia kwenye simu ungali unaangalia vitu vichafu, yes, uko kwenye dunia, lakini unakuja leo kusali. Kama kwenye moyo hutaki hivyo ni kusaidia mtu, hutaki hivyo ni kucheka na mtu, hutaki hivyo ni kupenda mtu, yes, uko katika dunia, lakini unakuja kusali. Itakufaidi nini kuja katika kanisa kama tapeli, alafu watu wakuone wewe umeokoka na wewe bado hujageuka moyo wako, na wewe bado hujaacha kurudi nyuma ulikotoka? Ukiona mwanamume unatamani, ukiona mwanamke unatamani, ukiona mwanamume unatamani, ukiona mwanamke unatamani, ukiona wigi unatamani, ukiona unaangalia nikivaa hivi, labda unajikaza, lakini moyo unaelekea kwa vitu vya dunia. Hata kama hujavifanya, ile hali ya moyo kupenda hivyo vitu, umekuwa wa dunia. Sasa sikiliza, Mungu anatuambia dunia, tusipende dunia. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu yeyote akipenda dunia kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Yaani ukikaa kupenda penda dunia, mambo yanayotendeka katika dunia, kuvaa wanaovaa wa dunia, kuongea wanaoongea wa dunia, kuishi wanaoishi wa dunia, kuiba wanaoiba wa dunia, kuimba wanaoimba wa dunia, ulevi wanaolewa wa dunia. Na wewe unakuja kanisani unajishusha kwa mchungaji, jambo pasta, lakini Mungu anakuona wewe ni muasi.
Unajishusha kwa mchungaji, lakini kwa Mungu hutaki kugeuka. Itakufaidi nini kujishusha kwa mchungaji? Itakufaidi nini kujishusha kwa nani? Kwa mwinjilisti, na wewe ni muasi kwa Mungu wako. Je, mtu mwinjilisti anayo mbingu? No. Mchungaji anayo mbingu? No. Ndio maana tunapokuwa katika kanisa hii, usizani kanisa ni la mtu, kuna mwenye kanisa. Mimi nikifa, mwingine atainuliwa hapa. Mwenye kanisa atachukua mwingine, chukua, kaa ile eneo. Nikimaanisha kanisa si la kwangu, kanisa si la Bawili, kanisa si la Bushiri wala Ana. Kanisa ni la Kristo, na Kristo ameweka instruction jinsi ya kuishi ndani ya kanisa, jinsi ya kuenenda kama Mkristo. Tusipende dunia kwa sababu gani? Kwa sababu dunia inapita na tamaa zake zote. Tamaa ya mwili inapita, kiburi cha uzima kinapita, lakini heri yule anayefanya nini? Anaofanya mapenzi ya Mungu. Tumeona Zaburi 1 mstari wako wa kwanza, haraka haraka. Zaburi ya kwanza mstari wako wa kwanza anatuambia nini? Anatuambia, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Heri mtu huyo, mtu aliyejitenga. Mtu anayefanya nini? Mtu aliyejitenga ndo anapewa heri, anakataa mizaa. Kimaanisha wanaweza wakawa marafiki 200, 500 ambao kazi yao wanaishi kwa mizaa, wanaishi bila haki, wanaishi kwa sababu ya dunia, wanafanya na kuishi wanavyotaka. Sasa wewe ukisema mimi namfuata Kristo wa Nazareti, sitakwenda kwenye dunia, sitakaa kwenye mizaa, sitakaa kwenye shauri la wasio haki, bali utafanya nini? Akasema mstari wa pili, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Wewe ndiye uliolipokea lile pendo ambalo tunaliongelea katika Yohana wa kwanza sura ya 3. Bwana Yesu asifiwe. Unalitafakari somo la neno la Mungu, hata kama ni mtoto anakukataa na kukuasi kwa sababu umeokoka, shika hilo. Hata kama ni mme amekuchukia kwa sababu umeokoka, tafakari neno la Kristo, maana hapo ndipo pana uzima. Na hilo neno la Mungu ndilo linaloweka utofauti kati dunia na kanisa la Bwana. Sasa tukija ndani ya kanisa na tuue ili neno la Kristo na kuanza kuishi tunavyotaka na kutembea tunavyotaka, nataka nikwambie tutakuwa ndani ya kanisa ndio, lakini Mungu halijui. Yohana wa kwanza pale pale. Tunaenda back First John verse chapter 3 verse 1. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua Kristo. Yesu Kristo alizarauliwa, alichubuliwa, aliziekiwa, alipigwa. Ulimwengu haukuelewa. Ulimwengu hakufanya nini? Hakumtambua Kristo. Tumeshakuwa tohara kwa Yesu Kristo, na tujue jinsi ya kuenenda ili tumfurahishe Yesu Kristo wa Nazareti. Tulipende neno lake katika kanisa,
Who is again?
tuwe na umoja na upendo katika kanisa. Tusiwe tunakuja hivi tulivyo hapa na maasi ndani ya mioyo yetu, na dharau ndani ya mioyo yetu, na kiburi ndani ya mioyo yetu, na kujinua ndani ya mioyo yetu. Kama una hela ni za kwako nyumbani, wapo uko chini ya Mungu, ushuke na utembee sawasawa na Mungu. Kama una watoto 700 ni wa kwako nyumbani, hapo ujishushe. Kama una elimu ni ya kwako nyumbani, hapo ujishushe kwa Kristo mfalme wa wafalme, ndipo utaitwa mwana wa Mungu. Tazameni ni pendo gani tulilopewa na Kristo, ya kwamba tuambiane ukweli na siku ya mwisho twende mbinguni.
Ni pendo la namna gani? Mstari wa pili akasema nini? Verse 2 tadule tunasoma. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye. Anasema kwa sababu tumekubali lile neno, tumegeuza mioyo yetu na kuenenda sawasawa na Kristo na kupendana sisi kwa sisi na kuenenda kwa umoja sisi kwa sisi. Tunaambiliwa ya kwamba ipo siku Bwana wetu Yesu Kristo ataonekana, ijapokuwa haijawekwa wazi, kwa sababu tumekuwa watoto wa Mungu na haijadhihirika bado, lakini twatambua siku atakapodhihirishwa mwana wa Mungu tutafanana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe tunaangaliana, tunasoma na tunaangaliana. Haijawekwa wazi, tulishakuwa watoto wa Mungu hivi kwa sababu tumelikubali neno la Mungu. Lakini kwa kuishi katika kanisa, tuishi katika imani ya kwamba ipo siku Kristo atadhihirika kwetu, si kwa ndoto tu, si kwa maono. Tutaishi na Kristo sawasawa na hivi tunavyoonana hivi, tukienenda katika utakatifu na ukweli wa haki wa moyo. Ipo siku, hata kama haijaonekana sasa hivi, haijadhihirika sasa hivi, lakini ipo siku Bwana Mungu wetu atatuonekania na sisi tutafanana na yeye, kwa sababu tutakuwa kama Yesu Kristo. Siku hiyo Yesu Kristo akiwa kama jua, na wewe utakuwa kama jua, ndio kufanana na mtu. Siku hiyo kama Yesu Kristo ni mwenye upendo hali ya juu, utaongezeka moyo wako kujua kupenda yale ya juu, maana upendo ni asili ya mbinguni. Siku hiyo kama Yesu Kristo atakuwa kama moto, nguzo la moto, siku hiyo na wewe utakuwa nguzo la moto. Siku hiyo Yesu Kristo kama ni mfalme, siku hiyo utakuwa mwana wa mfalme. Wapi? Mbinguni. Sasa hizo raha zote alizotuandalia Kristo, shetani anazijua. Anajua mbinguni kuna upendo. Anajua mbinguni kuna kufanana na Bwana wa mabwana. Anajua mbinguni kuna amani. Anajua mbinguni kuna raha. Anajua mbinguni kuna furaha. Anajua mbinguni kuna nini? Kuna kila kitu ambacho tunahitaji ili kuishi. Anaanza kuingiza mioyoni mwetu mambo ya chuki, kiburi kwa vitu vidogo vidogo vinaingia katika maisha yetu. Ghafla kanisa linaharibika. Ghafla kanisa linabeba rekodi mbaya. Ghafla mwimbaji anabeba rekodi mbaya. Aliyesababisha shetani na aliyempatia ruhusa shetani kufanya hayo ni wewe uliyejiona wewe ni mzuri kushinda mwingine, uliowaza mawazo yako ni mazuri kushinda mwingine, uliona maamuzi yako ni mazuri kushinda mwingine. Siku hiyo hautafanana na Kristo. Watakaofanana na Kristo, jamani, wanaoishi kwa ajili ya neno la Yesu Kristo. Tupendane, tuishi kwa mmoja, kwa maana sisi sasa ni ndugu katika Bwana. Sisi sasa ni ndugu katika Bwana. Ndugu wanasaidiana. Kama kuna lolote la kusaidiana, tusaidiane sisi kwa sisi hapa. Ndugu wanatembeleana. Kama kuna hali yoyote, niko huru, tembelea mtu, pigia mtu simu, andikia mtu message. Ndugu afurahie mwingine kupata matatizo. Mmoja akipata matatizo hapa, isiwe ni wakati sasa wewe kujiinua, sema nilisema hataanguka na ameanguka. Ni wakati na mimi niliye na wewe uliye, sote tuone jaribu limetupata sote. Sisi tumeshakuwa watoto wa Mungu, ijapokuwa haijawekwa wazi bado, lakini twajua siku atakapodhihirishwa Yesu Kristo mkombozi, tutafanana naye. Ni nani asiyependa kufanana na Yesu Kristo? Tunapenda kufanana na Yesu Kristo, ndio maana sote tunaacha vitanda vyetu na mvua yote tunakuja kwenye kusali Yesu Kristo. Asiyependa Yesu Kristo anasema kunanyesha, anakaa nyumbani huko. Lakini tumekuja tumeroana, na wengine wamekuja na miamvuli, tumeroana. Kasema leo ni siku ya Bwana, twende kwa Bwana wetu. Sasa huyu Mungu ana instruction za kumfuata. Kwanza ndugu zangu, tujishushe. Hakuna hata siku moja Mungu atatumika na mtu anayejiinua.
Hiyo siku uitambue tu. Alipojiinua Yuda Iskarioti aliishia kujinyonga mwenyewe, mshahara wake wa dhambi. Hakuna hata siku moja Mungu atatumika na mtu mwenye hana huruma. Hakuna hata siku moja Mungu atatumika kazi na mtu mwenye anajiinua, anajivuna. Siri ya kuona uso wa Yesu Kristo si kwa sababu umekuwa mchungaji tu, hapana. Na wachungaji wanashuka kuzimu, na wainjilisti wanashuka kuzimu, na waumini wanashuka kuzimu. Lakini siri ya kuona Mungu, uwe na upendo, uwe unajishusha, tembea sawasawa na mafundisho yake. Utazidi kuona Mungu, utazidi kusikia sauti ya Mungu, utazidi kuona mafuraha katika moyo wako. Lakini neno likihubiriwa unalichambua, unalitusi. Neno likihubiriwa unalichambua, unajiona. Ipo siku wataka uingie mbinguni, utajaribu kuwakamata nguu, nishike ni kukamata za nguu, haitawezekana. Utabaki hapa hapa katika nchi uliyoipenda ya duniani. Na wale waliojishusha na kugeuka wananesanesa na baba yao mbinguni. Huko tunacheza na kuimba na malaika wa Bwana. Watakatifu waliotangulia tunaruka nao. Kama mbinguni kuna eneo ya utalii, tunaambia malaika tupeleke kwenye utalii fulani. Nasema kwa jinsi ya binadamu. Tunaenda huko. Tunaenda huko. Tunaruka matalii za mbinguni. Beautiful area tunaziona. Sasa sikilizeni. Hakuna mtu ambaye anateta mwingine, ambaye anafanya nini? Anateta mwingine atakayeingia mbinguni. Hakuna mtu mbaguzi. Naposema ubaguzi, tayari naona nyote mnashaanza kuona mzungu na Mwafrika, ndio mnaishia hapo. Lakini ubaguzi unabeba ni areas nyingi. Ubaguzi ni nini? Ubaguzi ni kubagua mtu, ndio ubaguzi. Unaweza ukambagua mtu kwa lipi sasa? Kwa sababu ya rangi yake. Unabagua mzungu kwa sababu ni mzungu. Unabagua mweusi kwa sababu ni mweusi. Unabagua mfuleru kwa sababu ni mfuleru nao ni mbembe. Huu ni ubaguzi. Utaenda kuzimu na kitambaa chako chote. Hivyo hivyo alivyojifunga kitambaa. Ukienda kuzimu itakuwa hivyo, lakini cha moto. Unajifunga kitambaa lakini cha moto. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa mbaguzi kwa sababu wewe una elimu, mwingine hana elimu. Huu ni ubaguzi. Unaweza ukawa na ubaguzi kwa sababu huyu ni Mrundi na mimi ni Kongomani. Huu ni ubaguzi. Huu wote ni ubaguzi uliojaa katika mioyo ya Wakristo. Lakini tunaposema ubaguzi, wanasema wazungu wana ubaguzi sana, wazungu wana ubaguzi, Waafrika wana ubaguzi. Tunashindwa kuangalia sisi even katika ma communities tumejawa na ubaguzi, na huko tunajiita ni wana wa Mungu. Wabaguzi hawaurithi ufalme wa Mungu. Wasiopenda wengine hawaurithi ufalme wa Mungu. Wasioinua wengine kiuchumi ama kiroho hawaurithi ufalme wa Mungu. Wasiopenda watu wengine hawaurithi ufalme wa Mungu. Wasiotaka kushauriwa kwa mafundisho hawaurithi ufalme wa Mungu. Tujishushe ili Bwana ainuke. Tufanye nini? Tujishushe.
Are you sure?
Kinachowashinda watu wengi Mungu kuonekana wasi kwa sababu eti Mungu anawachukia, bali tabia za kujiinua, kiburi zimejaa katika moyo, masira na dhambi za kila aina. Alafu tunakuja kanisani eti tunakuja kumwabudu Bwana. Ni lazima Mkristo ajishushe, na lazima pawepo utakatifu kati wewe unayosali na asiyesali. Asiyesali akitembea uchi usitembee uchi. Asiyesali akivaa suruali usivae suruali mwanamke. Asiyesali anatoa mimba usitoe mimba mwanamke. Asiyesali anafunga kizazi usifunge kizazi mwanamke. Asiyesali anageuza rangi usigeuze rangi. Asiyesali anaweka tatu usiweke tatu. Pawepo na tofauti kati ya mtu anayeabudu na mtu asiyeabudu. Lazima tofauti uwepo. Haleluya.
Watu wamezoea kuja kwenye makanisa, tunaenda kukaa, bwana mchungaji wetu asemi uongo, asemi aukemee dhambi. Tutakemea dhambi hadi jicho la mtu lipasuke. Tutakemea dhambi hadi jicho, hadi moyo wa mtu pasuke. Lazima tujue ya kwamba Mungu atakuja kuchukua kanisa kwa sababu ni kanisa. Mungu atakuja kuchukua kanisa lililojitengeneza, kanisa lililojishusha, kanisa lililokubali neno na kuenenda sawa sawa na neno. Kanisa ni nani jo? Kanisa mbona wewe ndio kanisa, mimi ndio kanisa. Hivyo tunakutanika makanisa kwa sababu ya kuja kusikiliza chakula chetu. Sasa tukigeuka, Mungu atakuja hapa na kututoa sote na kuingia mbinguni. Lakini tukija ndani ya kanisa na kuishi tunavyotaka na kuongea tunavyotaka na kutembea tunavyotaka, tunaasi Mungu, na huko tunajiita sisi ni Wakristo wapenda dunia, wa malaya mtupu.
Activate to a
Mstari wa 4 akasema hivi,
chunky A.
kila tayari, mstari wa 4 anasema hivi, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Mstari wa 4 huu, kila atendaye dhambi anafanya uasi mbele za nani? Mbele za pape? No. Mbele za Mungu. Mbele za Prime Minister wa Australia? No. Mbele za Mungu. Mbele za Obama? Mbele za Tshisekedi? Mbele za Yakutumba? No. Mbele za Mungu. Na Yakutumba asipotubu ataenda kuzimu. Tshisekedi asipotubu ataenda kuzimu. Prime Minister wa Albanese Australia asipotubu ataenda kuzimu. Kila mwanadamu anayetenda dhambi na kuifurahia dhambi anafanya nini? Anafanya uasi. Jiulize sasa, makanisa mangapi yaliyokuwa na dhambi ambao wanakwenda kinyume na Kristo na hapo wana claim sisi ni wa Kristo, kumbe mbele za Bwana ni waasi watupu. Unaposali funga kitambaa chako. Umeona wengi wamekuwa kuzimu kwa sababu ya kutoweza kufunga kitambaa. Nimeona na macho yangu. Usalipo mwanangu, funga tumbo lako. Tumbo la mwanamke si tumbo la kuonyeshwa onyeshwa. Mapaja, mavazi ya kuonyesha machupi hayastahili kuja kanisani. Ni mavazi ya makahaba wanaotafuta soko ya kuolewa huko. Lakini sisi wa Kristo tunajitenga na kujisafisha. Kila atendaye dhambi, na rais wa Burundi, wa rais wa Rwanda, Mama Samia Suluhu, asipogeuka kutubu dhambi atakufa na kwenda kuzimu. Na mbunge wa Brisbane, mbunge wa Perth, mbunge wa Syd Kivu, mbunge wa wapi, hataenda kuzimu. Mbona Russia ni dola, ataenda kuzimu. Putin ataenda kuzimu. Yoyote atendaye dhambi. Mungu hajasema mchungaji, anasema kila. Ukatae kwenda kanisani, uende kanisani, lakini kama unatenda dhambi, wewe ni muasi mbele za Mungu. Tuondoe hasira ndani yetu. Tutembee katika umoja na upendo. Tujishushe, tuache neno la Mungu lituinue. Tujishushe, tuache neno la Mungu lituinue. Tuondoe ubaguzi, tujenge amani. Tuondoe kupigana katika akili, kupigana kwa maneno, kwa simu. Tujenge uhusiano na kila mtu. Bora ufuge kinywa chako kuliko kujiona wewe ndo unaongea sana, alafu usije ukaja ukakataliwa. Katika kuna watu wawili, sivyo? Mmoja mkono wa kulia, mwingine mkono wa kushoto. Yule akaanza kukimbilia kuongea sana. Alizani kuongea mapema kutaleta suluhisho kwake. Nataka nikwambie, unaweza ukajikuta unaongea mapema sana, atakayekuja kuongea nyuma yako akakufanya wewe haujajua kuongea siku zako zote tangu uzaliwa. Alianza, aha, kweli, hakika, kama wewe ni mwana wa Mungu, kama wewe hamjawahi kuona mtu anayetoka kwa mlango kule, Kama wewe ni mwana wa Mungu, jiokoe na utuokoe na sisi. Tuokoe na utuokoe na sisi. Akasema nimesema sawa kabisa. Aliyekuja kusema nyuma akasema, ewe nani, hauna hata huruma, hauna hata aibu. Huyu Yesu Kristo amefanya dhambi gani inayostahili yeye kuhukumiwa hivi kama sisi wauaji? Yesu Kristo, nikumbuke katika ufalme wako wa mbinguni. Aliyetangulia kuongea bwa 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 akaonekana afai mbele za Kristo, aliyejishusha akaingia katika ufalme wa mbinguni. Ukristo sio kusema sema kwa sababu nimetaka kusema. Sema kwa sababu umemaanisha kitu unachokisema. Maana ni mama yangu, akiwa ni mama ukiwa unateta na wewe na mama yako mtaenda kuzimu. Ni baba yangu ni wewe na baba yako mtaenda kuzimu. Musiwe kwenye mastori, kwenye hadithi za kutunza kuchonga chonga, ondokeni katika huko.
5, 6,
Nasikia upweke kuliko kuangalia neno, natafuta nitaongea na nani, huna cha kuongea na yeye, unaanza tena kuteta tu. Nasikia upweke jamani, upweke, upweke umenipiga, nitaongea na nani? Hata natafuta mtu Afrika. Mnaanza ubishi, nipatie hela, nitakupatia hela 200 kesho, kesho inaishia hapo. Kwa sababu haukuwa na hiyo hali. Tukaitwa sasa tukwambia kwamba tukiwa watenda dhambi katika kanisa, sisi ni waasi, neno la Mungu alimo ndani yetu. Mstari wa 5 ili tumalizie. Akasema, nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Tutaishia mstari wa 6. Alidhihirishwa nani? Yesu Kristo. Alikuja duniani Yesu Kristo. Alikuja ili kutuokoa sisi kwa kutuondoa katika nguvu za giza na utawala wa kishetani. Akapigwa, akadharauliwa, akatukanwa, akatemewa mate. Pale msalabani damu ikamwangika, agano jipya likaanza, akaondoa dhambi. Na sasa hivi dhambi haimo ndani ya Yesu Kristo. Atakayekwenda mbinguni sasa ni nani? Ni yule anayejitakasa kwa ajili ya Yesu Kristo, kwa kutubu dhambi zake, ili upate kumwona Yesu Kristo. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akaaye ndani yake atendi dhambi, kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua. Sasa kila akaaye ndani yake, kukaa ndani ya Yesu Kristo, yani anayejikleme mimi ni Kristo, mimi ni mtoto wa Kristo, mimi ni mwa mbinguni, atende dhambi. Ndio hivyo Atende dhambi. Mstari wa 3, tunasoma mstari wa 3 ili tuangalie jinsi ya sitaka viru. Tunarudi mstari wa 3 kidogo, nimekumbuka hapa. Na kila mwenye matumaini haya, hatukusoma mstari huu wa 3. Na kila mwenye matumaini haya hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama tuna matumaini ya kuingia mbinguni, tunahitaji kujitakasa sisi kwa sisi. Tunahitaji kujisafisha hata kama uko kazini. Nasema Yesu, labda nimewaza vibaya jamani. Labda nimesema vibaya, labda nimesema kwa haraka. Unajiangalia, unatubu dhambi zako. Na ili utubu dhambi zako, kuna dhambi unalazimika kabisa uende kwa kumuona uliyemteta, uende ukamuona uliyemkasirikia, uende ukamuone uliyemtusi. Ndo ubaya wa kutubu dhambi hiyo sasa, na ndo ugumu wa kutubu dhambi, niseme hivyo. Unakesha kuteta mama mkwe ili utubu hiyo dhambi, utaenda kuonana na baba mkwe. Unakesha kuteta shemeji ili utubu hiyo dhambi, utaenda kuonana na shemeji. Kuteta mume wako ili utubu hiyo dhambi, utaenda kuonana na shemeji wako na mume wako. Tujitakase, tujishushe, tupendane, Tuwe na umoja, ndiyo Ukristo. Ukristo siyo maasi, Ukristo siyo ugomvi, Ukristo siyo kiburi, Ukristo ni pendo. Kesho, next week tutajifunza, najua tutaanzia mstari wa 7. Next week tutaanzia mstari wa 7 alafu tutashuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.